Wewe tuende tujaribu tu kuongea na yeye tena hata kama jana alileta shida. Yule mtu anaweza leta madhara. Hatujui ni mtu aina gani. Tuliambiwa tu ni mtu ametoka hell. So lazima tuende tujaribu ule mzae tena hata kama alileta shida.
Mzee mwenyewe hajamuona na amekuwa hapo hizo miaka zote. Mbona jamaa ameanza kutokea time tumefika?
Yeah. Si labda kuna sababu. Ama ni mtu alikuwa amepanga akuja atumalize.
Ya nini?
Mimi sijui. Golden Goose alisema huyu mtu ametoka ahera. Ametoka hell. So leo tuende tujaribu tuone kama anaweza tokea na tujaribu kuongea na yeye tujue ni nini anataka kwa hii maisha yetu.
Najua ingekuwa kuongea na yeye ni rahisi, tungeshaongea naye, unaona? Lakini hata yeye anajua mbona alinionyesha mdomo yake in the first place. Nilijaribu kumuongelesha, nilispend sijui how many minutes nikijaribu kumuongelesha, unaona? Mimi sikujua kitu ya kwanza anakaa hivyo. Mimi mara ya kwanza nikimuona alikuwa na mguu normal, kila kitu normal na hiyo mask. Mimi nikajua hata maybe huyu ni security. Unaona? Najaribu kumuongelesha, aongee, aongee, aongee. Sasa sijui alinifungulia hivi ndo nione. Ndo nione ati hana mdomo ya kuniongelesha, unaona? Imebam.
Imebam.
No.
Obambla.
No, imebam.
Yaani ime
The man can't talk. Okay, the spirit or the whatever can't talk. Tutaka kuongea naye waje.
Hebu tujaribu tuone venye itakuwa. At least inaweza ametoka.
Inasemekana ati Is an empty vessel.
Empty debe.
Empty debe.
Sasa hapo inafaa tufanye uchunguzi.
Which inakuwa control direct. So hii ni kama tunapigana na shetani.
Shetani yenyewe. Si tuende basi.
Sasa vile jana ameogopa hivyo, unadhani hata leo atatoka kwa nyumba?
Tuende tu tujaribu kuongea naye. Tuende tu tujaribu. Juu jana alileta shida akisema oh, sisi ndio tumefanya sijui nini. Wewe tujaribu tu kuongea na yeye, tuone tu. Tumwambie sisi ni watumwa.
Tutaambia wewe ni mtumwa, ulitumwa kwa shamba yake.
Tunajaribu tu kuongea naye.
Ulitumwa kwa shamba yake ufanye nini?
Sisi tuko tunapita tu, but sasa hiyo kitu sisi tunasaidia watu na mambo mawili matatu yenye inatokea. Twende.
Kanda ule.
Sisi ndio ule. Juu jana alileta shida, tujaribu tu kumuongelesha tu kama mzazi. Leo hatuna ubaya.
Hapana.
Leo.
Sitaki mambo yenu.
Lakini sasa sisi tulifanya nini?
Hii shamba yangu nasikia kuna mtu anataka kunyakua hii shamba.
Sasa sisi tunaweza nyakua shamba jameni mzee.
Jamani.
Hapana, hata ile mambo niliona jana hapa. Wakati ule mlikuwa mmekuja. Mimi sijawahi kuona mambo kama hayo.
Hata sisi hatujaiona.
Hata sisi ni jambo jipya.
Na tangu nyinyi muanze kukuja, hiyo ndio mambo imeanza kuonekana.
Hapana, sisi tumekuja tukaona. Kuona tukajaribu kuchunguza hii shamba ni ya nani. Tukajua ni yako, ndio tukajaribu kuona hii ni nini. Kwa hivyo wewe ndio hata unafaa kutuambia hii ni nini.
Lakini hata hivyo, si pengine nyinyi mnakuja kunitumbaisha hivi kwa maana nyinyi ndio mnatumwa mkuje.
Tunakuzubaisha aje? Aje, tunakuzubaisha aje mzee jameni? Hata wewe ukituangalia hizi sura zetu zinakaa ni watu wako na hata nia mbaya kweli.
Hapana, mimi mambo yenu mimi sitaki wewe nani? Nani wewe wacha?
We.
Wewe, mimi sitaki mambo yenu.
Sawa, ngoja. Ni sawa, ngoja.
Wewe
We usiende huko. Sawa, basi tutaongelelea huku basi.
Sitaki mtu anaingia kwa shamba yangu mimi.
Sawa basi, ngoje tuongee.
Si wache basi tuongee na yeye hapo basi.
Tunaongea nini na nyinyi?
Wacha basi tuende huko.
Kuna mtu anataka kuinyakua.
Nani huyo?
Wacha tuende kwa barabara basi.
Kwa barabara nyinyi rudini mahali mmetoka.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Huko ndo tumetoka.
Mzee.
Sasa nikuulize, ukiniua saa hii, wana kijiji watasema wewe ni muuaji.
Na sasa hata kama ni hivyo, wewe nani amekupatia ruhusa ya kukuja kupeleleza shamba yangu?
Sasa nani amepeleleza jameni?
Achani kunizubaisha.
Ngoja, wacha tu rudi kwa shamba tuongee. Tu atukukaribi basi. Hata sisi ile
Hakuna kitu ya kuongea na nyinyi. Hakuna kitu ya
Kwani sisi tunakaa tu tunaweza iba shamba hata ukituangalia tu hivi jameni.
Lakini si ni kutumwa mmetumwa.
Na nani? Nani ametutuma sasa?
Na nimesikia kweli kwa kwamba kuna mtu anataka kunyakua hii shamba yangu.
Nani? Jameni? Hata
Mimi nikifikiria ninaona kama nyinyi mmetumwa ndio mkuje mpeleleze.
Tunapeleleza nini sasa?
Unakaa mnyakuaji shamba.
Mimi hata nishanyakua shamba jameni.
Ama wewe ushainyakua kweli?
Gani?
Alafu
Unajua nyinyi vijana siku hizi nyinyi ndio mnatumiwa ati mnaenda mna nini, mnaenda mnatumwa mahali, mnaenda mnapeleleza vile mahali iko.
Sisi tulikuwa tunapita ndo tumeleta kueleza. Sasa hata ukituangalia hata hiyo jambo ilifanyika jana ni sisi tunaweza kuwa tumeleta kitu kama hiyo.
Jamani, how?
Pengine mmetumwa hiyo na hiyo mambo kama hayo ndio sasa hii mambo ya mnaanza kuogopa kwa sababu ya hiyo mapepo mnatumwa nayo.
Nani anataka kukunyang'anya shamba? Mapepo tena, sisi tuko na pepo jameni.
Hiyo ni mapepo kwa maana hiyo ni kitu ambayo sijawahi
Sisi karibia anaweza nilima na hiyo kitu.
Sijawahi ona tena.
Sasa nikuulize sasa sisi. Wewe ukituangalia tunakaa watu wabaya. Hebu tuchukue tu time yako utuangalie. Tunakaa watu wabaya.
Nyinyi mnaonekana ndio, lakini unajua kile kiko ndani yenu mimi sijui.
Sasa wewe jana, okay, shida yako na sisi ni gani?
Mimi nakuona mtu kwa
Shida yako na sisi ni gani?
Ni kwamba tangu mkuje hapa mimi sijawahi kuona mavitu kama vile nimeona jana.
Lakini si tumeonana tu jana.
Na pia nimesikia fununu fununu ya kwamba kuna mtu anataka kuchukua hii shamba yangu. Na ni kulingana na kufikiria kwangu, naona kama ninyi mmetumwa ndio mkuje mpeleleze.
Sasa tunapeleleza nini jameni?
Sisi tumejuana na wewe tu jana.
Hiyo
Ndio mjue vile mimi ninatembea na ni nani tunakaa na yeye hapa. Ndio mkikuja kunyakua mnajua mnaanza kusema shamba yangu imefika pale na imefika pale na imefika pale. Ndio
Nani huyo anataka kukunyang'anya shamba?
Tuambie saa hii tumkute.
Nani huyo anataka kukunyang'anya shamba?
Sijajua yeye kamili, lakini nimesikia fununu. Lakini nikifikia naona ni nyinyi mmekuja kupeleka.
Kwa hiyo wewe kuna kitu mbaya umefanya ndio maana unashuku sisi ni wapelelezi.
Hapana, lakini kitu ni kwamba unaona ile jambo niliona jana ambao nilinistua mpaka nikaanguka. Hiyo kitu sijawahi kuona tena hapo mbeleni, lakini wakati nyinyi mlikuja sasa hiyo ndio kitu ilipatikana.
Sasa si ndio leo tumekuja. Jana ulileta shida, leo tumekuja na upole, tujadiliane jinsi vile tunaweza fanya, tujue hiyo kitu ni nini.
Mimi hata sitaki mambo yenu.
Mzee, watu wanaongeanga.
Mimi sitaki.
Watu wanaongea, tusikizane.
Na maji, tunaweza pata maji ya kunywa.
Maji ya kunywa. Mimi nipee maji watu kama nyinyi ambao wanakuja kunisaliti.
Kwani hata maji? Sasa tumekusaliti aje mzee?
Tumekujua tu jana.
Aje jameni?
Jana tunakusaliti aje na tunakujua tu jana.
Na mbona mnakuja jana na mambo vituko vituko zimeanza kutoka.
Wewe unataka kuniambia tangu ukae hapo hiyo miaka yote hakuna vituko ishaifanyika?
Mimi sijawahi kuona.
Wale watu wawili ulisema tu walisikie hiyo mambo. Tena ni sisi.
Si pengine ni nyinyi mlikuwa mna nini mnatumana huko ndio mkuje muniweke uoga.
Sasa uoga gani? Wewe fanya hivi. Wewe wacha tuongee, tujue vile tutajadiliana hii maneno. Wacha hasira. Eh? Sasa hiyo kitu ikitokea hapo nani atakusaidia? Juu hapa hakuna mtu mwingine, ni sisi tu ndio tunaweza kusaidia.
Na by the way hapo mmeongea kitu. By the way hapo unajua sasa kama jana kama sio nyinyi mlinisaidia kwa kweli nimegeni.
Alafu
Alafu
Kweli na kweli na kweli. Hapo kweli mmeni.
Hautatupiga na jembe.
Sasa sina vita.
Unajua wewe sasa unajua mzee anaweza kuwa anatupima ndio tumkaribie. Ndio atulime hii kitu.
Vita nimemaliza, vita nimemaliza. Lakini kwanza sasa kujeni tujadiliane juu ya hiyo kitu.
Hapana.
Tujadiliane juu.
Hata sisi unaona vile wewe utuamini, hata sasa sisi unakuwaje tu mara moja ghafla ushasema kujeni tuongee.
Hapana, ni kwa sababu moja nimefikiria. Niliona jana mliniokoa sana.
Weka Fanya hivi, fanya hivi.
Wakati nilianguka.
Enda weka jembe huko ndo tukuje.
Kujeni, sina vita, sina vita.
We fanya hivi, weka jembe mbali.
Sina vita sasa.
Weka jembe mbali.
Nimewaka kujeni.
Waona, fanya hivi, rusha huko. Mbona umeweka karibu na wewe?
Nimetupa. Unaona nimeitupa?
Karibu na wewe.
Mbona karibu na wewe? Ujichonjo usifall na hii kicheko ya huyu mtu si, wewe rusha huko mbali.
Haya, sawa sawa. Sasa vita imekuja lakini
Vita imekuja eh.
Sasa unaona nimetupa.
Sasa simama hapa.
Haya, sasa kujeni.
Hebu fanya koti hivi kama unaweza kuwa umebeba kitu.
Hapana, hakuna kitu, hakuna kitu. Tumemaliza, tumemwangalia. Unaona? Unaona nimemaliza. Hakuna kitu. Vita nimemaliza. Lakini sasa nataka tujadiliane kitu moja. Hiyo kitu unaweza fikiria ilikuwa imetoka wapi?
Hauna kitu kwa mfuko kwanza.
Hiyo hakuna.
Hebu enda umsearch.
Nimemaliza sasa.
Enda umsearch, huyu anaweza kuwa amebeba kisu hapa.
Mbona wewe usiende?
Wewe enda.
Wewe ndo mzee hapa.
Wewe unajua unaenda kuninua hivi Golden Goose atokee, mimi nani atatokea? Enda umsearch.
Sasa Unaona sasa sina.
Amelala. Mkaribia, amelala Golden Goose kwa macho 24/7.
Tumemaliza. Sasa tujadiliane vile.
Juu hivi venye umegeuka hivi unacheka hii. Wewe nakushuku wewe.
Unajua sasa hata vile nimewaangalia, nimeona nyinyi sio watu wako na ubaya na mimi.
Hebu fanya hivi.
Eh?
Hebu fanya hivi kama nini?
Angalia, unaona? Unaona sina kitu.
Weka hivi alafu turn around.
Hebu angalia.
Baki hivyo.
Unaona?
Na
Angalia hiyo sasa huko.
Na huko.
Huko.
Unataka ndio unifuate kama nimeangalia nyuma huko.
Sasa kufuata ukiangalia nyuma kwani?
Si kama unataka niangalie na huko sasa ndio si unaona hata uko mbele unataka kukuja.
Aje sasa.
Eh, hapana wewe.
We, enda umsearch. Usisonge hapo. Weka mkono juu.
Mimi nataka kukupiga search.
Weka mkono juu isishuke.
Haya.
Hiyo mkono
Hapo
Bora Angalia huko.
Haya, haya basi. Huko.
Haya, niko mbele haya. Niangalia huko.
Na usi nini?
Niangalia wewe, wacha kuchungulia na upande wa macho.
Na mkono isiende chini.
Haya, sawa sawa sasa. Sasa na nyinyi.
Hebu msearch. Enda umsearch.
Mambo yote tumemaliza.
Enda umsearch. Karibia huo mtu.
Angalia huko ndio usinione nikiangalia. Wewe Wewe wacha kuniangalia.
Haya, haya, sawa sawa.
Ukiniangalia mbona unanishtua?
Hapana, sina ubaya. Sasa mama, mimi mambo ya tumemaliza. Nataka tufikirie juu ya
Search huo mzee. Ako na kitu na gumboot, gusa gumboot.
Hapo hakuna kitu. Unaona?
Hana kitu.
Sasa kujeni sasa tuwajadilia. Sasa nauliza ile kitu ilikuwa imekuja hapa jana. Hiyo mlifikiria hiyo kitu ilikuwa imetoka wapi?
Sasa ndio hata wewe ndio unataka utuambie sasa.
Kwa maana mimi vile kilinikujia mimi sikuona kikikuja. Nilikuta tu kimesimama hapa mbele yangu. Na yani dakika hiyo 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 tu mimi hata sikujijua tena. Mimi nilijikuta niko chini.
Na wewe uko na, kama unajua hiyo kitu ilikuja hapa jana, uko na nguvu gani yenye ya kuleta hadi ukae hapa peke yako?
Sasa ile shida ni kwamba unajua ninataka kukula na hii ni mali yangu. Na tena unasikia, nilisikia kuna mtu anataka kunyemelea.
Nani huyo anataka kunyemelea?
Sasa huyo ndio hata mimi nafanya uchunguzi ndio nijue nani huyu. Ndio ninakaa hapa kila wakati, na vile sasa nilikuwa nimewaona hapa nikafikiria mnaweza kuwa ni nyinyi ndio
Sasa sisi hatuwezi nyakua bana hiyo shamba bana, hiyo naye hatuwezi. Juu sisi hata tulikuwa tunapita ndio tunataka. Sasa unaona kitu kama hiyo tunafaa tunajadiliana. Labda hata wewe inakutime hapa. Hakuna kitu mbaya ushaifanya mzee, ndio hiyo kitu inasemekana iko hapa.
Mimi sijawahi kufanya kitu.
Kama kuna kitu mbaya ushaifanya tu useme ukweli.
Ama ni mtu amenitumia. Unajua watu wanatumia, wanaona pengine kazi yako, bidii yako, mali yako, wanaanza kukutumia ma spirit. Sasa inaweza kuwa ni mtu.
Kwa hivyo ushaitumiwa spirit.
Spirit. Ninasikia kuna ma spirit.
Oh, umesikia?
Nasikia kuna ma spirit mtu anatumiwa ati ndio ipate kushambulia wakati uko kwa kazi yako. Lakini sasa nafikiria kulingana hiyo vile niliona hiyo kitu hiyo. Nilifikiria kuna kitu kama hiyo inaendelea.
Juu mbona hapa?
Nikafikiria hao watu ambao nimesikia tu wanataka kuchukua hii shamba yangu. Nafikiria ndio wanatuma hizo ma spirit ndio wanifukuze.
Oh.
Yeah, I think so. Yeah, I think so.
Ndio akutoe hapa.
Ndio wanitoe hapa. Na hapa sitoki. Hapana. Wewe hata wewe unaweza kubali aje?
Mimi nitoke niende, siwezi toka.
Siwezi hata mimi sitoki mahali. Hata wafanye nini? Hapa sitoki.
Unajua inaweza kuwa ni Mungu ametuweka tukuje tupatane na wewe. Ndio tuweze kusaidiana.
Ni kweli, ni
Ndio hata hawa watu wanataka kuchukua mali yako, tufanye kazi yao mzuri sana.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Ama wewe ndio unataka shamba ya mtu isi yako. Unatudanganya.
Hapana, hii ni mali yangu. Hii niliachiwa na babu wa mababu. Hii kwanza hii ni shamba ya tunaenda tukiachania. Mimi sasa unaona ninazeeka sasa. Ikifika mahali mimi niende, watoto wangu na wao niwaachie.
Waachie waendelee.
Waendelee.
Ni kweli.
Namna hiyo. Yeah.
Sasa Mungu anaweza kuwa ametupanga tukuje tusaidiane na wewe. Juu kupatana na wewe sidhani kama unajua hii dunia watu hupatana na si jambo la kawaida.
Yenyewe ni kweli.
Ati tu mmepatana tu.
Yeah.
Na unaona tumekuja kwa sababu hiyo kitu yenye umesikia. Na hata sisi ilitutokea. Tukasema wacha tujaribu kutafuta mtu na kwa bahati mzuri tukapatana na wewe.
Yeah.
Pia wewe ukaiona.
Ni kweli, ni kweli.
Wewe yenye hata iende huko nje yenyewe unasema yenyewe kweli tuliiona.
Yeah, ilikuwa.
Unaona?
Na sasa kitu mzuri sasa ni tupeleleze tujue hiyo kitu kinatoka wapi.
Kinatoka wapi?
Na ni nani anakituma? Kwa maana hiyo ni spirit bwana. Hiyo ni spirit.
Hata sisi hatujaona kitu kama hiyo. Ati kitu inatokea hivi inapotea.
Yaani mahali tu uko peke yako, immediately unakuta kitu mbele yako.
imesimama Hiyo hata Sunday utaenda kutoa testimony.
Kinakukaa tu unaona kinasimama tu mbele yako hivi.
Wewe unadhani pastor ukienda kumwambia pastor hiyo kitu Sunday kama ushuhuda anaweza nini kweli? Anaweza amini?
Kuamini. Hawezi kuamini.
Watasema uende uko na mapepo.
Ya, ni kweli hawezi amini.
Sasa unajua pia sisi
Kwa maana ni kitu hawezi kwenda kumuonyesha ati kiko hapa. Ni kitu ambao hakionekani. Kinakuja tu ghafla alafu kinaenda.
Ndio hiyo sasa.
Yeah.
So leo unajua hata sisi ni watumishi wa Mungu.
Okay.
Sisi ni wale Mungu alituchagua tuweze kusaidia hii dunia.
Okay.
Wanapata. So kupita huku si jambo la kawaida.
Ni kweli.
Na hiyo naona tutasaidiana.
Yeah.
Ili tufanye nini? Ili tuweze kudeal na huyo mtu.
Ni kweli.
Lakini sasa vile
Wewe. Wewe. Wewe.
Wewe, jamani, nini wewe? Uko na kichwa mzuri?
Hii ni nini?
Hii ni nini yetu? Uko na kichwa mzuri wewe? Iko wapi hiyo nini nyingine? Beba mawe.
Wewe.
Umeiona?
Wapi?
Wapi?
Wewe ungai. Wewe. Wapi?
Leta jembe.
Wapi?
Leta jembe bwana. We, hiyo nini imeanguka wapi? Unaona? Leta ile, uko na jembe peke yake. Unajua hiyo mbio yako kidogo inifanye nini hapa?
Wewe ni vile uko na mwili kubwa huko nini nini?
Hebu tupeleke. Wewe uko na tu jembe peke yake.
Ah, niko na nini hapa? Kuja, kuja, kuja.
Iko wapi?
Twende, twende na nini?
Leta.
Twende, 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 tuonyeshe, tuonyeshe.
Ngoja. Kuna kitu yetu imeanguka hapa.
Shika. Eh?
Leta hiyo panga.
Maybe iko kwa nguo yako.
Kwa nguo wapi?
Kwa nguo.
Shikilia hii.
Na hiyo iko kwa nguo yako.
Oh, ndio hii. Umeiona wapi? Tangulia. Tangulia. Hebu. Umemuona? Umemuona?
Kwani naweza kuwa nakimbia bure? Mbio yangu yote nitumie bure.
Twende.
Onyeshe, tuonyeshe. Onyeshe.
Umeona kweli? Mzee, wewe ndio utangulie juu wewe sasa miaka yako imeenda.
Eh?
Wewe sasa kuna kitu unahitaji kweli?
Wewe na kama na ikinitokea tena kama jana.
Sasa wewe uko sawa, wewe unajua wewe hakuna kitu.
Ushaishi.
Wewe ushaishi, sisi bado ni vijana wadogo.
Hey,
Mimi niko 16 years, huyu ndio ako 15 bwana.
Lakini unajua vijana ndio wako na nguvu. Sasa mimi lazima
Wewe unajua wewe ushaona mengi. Wewe umeonea wapi penye ulienda kupupu?
Kwanza tuonyeshe wapi hapo.
Pale.
Wapi hapo?
Hapo hapo.
Hebu tuende.
Wapi?
Hapo na ndani ya shamba kidogo.
Hebu tuonyeshe.
Unajua umetoka mbio yenyewe hadi nikashtuka.
Hapa.
Ni wapi sasa wewe ulienda kunini wapi?
Ah, ilikuwa kwa shimo, nilikuwa barabara.
Kwa shimo. Hebu hapa.
Ni hapa.
Eh?
Mzee wewe tangulia.
Hapa. Wewe, kwani mnataka mimi nikufe?
Kwani pia sisi tunataka sisi tukufe na ni shamba yako?
Wewe hapana, wewe. Nyinyi ndio vijana mko na bio.
Hapana.
Mimi ni mzee. Mnataka mimi nikufe?
Ilikuwa imesimama kwa hii laini.
Lakini si ushaishi miaka mingi.
Ndio, lakini unajua hiyo vile miaka nimeishi, lakini hivyo nguvu inaendelea ikipungua bwana.
Ai. Wewe umeonea hapa hapa hapa.
Nguvu inaendelea ikipungua.
Hapa si nilikuwa nimekuja kususu pale mwisho. Akavuta brr. Hadi msusu yangu ikakatika.
Haya, ati nini?
Ai. Ikakatika.
Sasa iko ndani ya tumbo.
Na sanga.
Haijatoka?
Imagine.
Jamani.
Sasa imekwama kwa tumbo. Sasa kila kitu utakula itakuwa inaonja chumvi.
Eh. Hey, bwana.
Sasa tumbo iko kwa mdomo.
Ukikula hivi inaonja chumvi.
Eh, kwa maana
Huyo mtu hayuko hapa bana, hawezi kuwa hapa.
Sasa Mark, shida yako ni unaonanga eh?
Umesema iko.
Sidhani kama ako hapa mzee.
Hapa iko kitu.
Hebu. Wewe unadhani ai hapa na sidhani.
Hapa hakuna.
Sisi tungekuwa tumemuona.
Tungekuwa tumemuona bwana.
Bana turudi huko bana.
Turudi na huko bwana. Wewe unatudanganya eh?
Sasa ni
Wewe
Eh? Ama ni uoga. Umenini mpaka uoga imekuji
uoga gani?
Eh?
Tuende.
Na mbona hatuoni kitu?
Na vile weka hiyo panga vizuri bana utatukata.
Kunini tunaacha kazi tunakuja kunini?
Twende bana.
Eh? Hata mzee kama mimi unanidanganya.
Imagine.
Nakudanganyia nini?
Eh? Ah, wewe nini? Nini?
Ona.
Nini?
Angalia.
Wapi?
Unaona?
Haya, Wewe ndio ile.
Si ndio huyo?
Na ile nilikuwa nimeona.
Si ndio huyo? Si ulikuwa umeona hiyo?
Ati mimi ni mimi nikiangalia vitu hivi mnafaa
Ah, nimeona,
Si unaona ndio huyo? Hebu.
Ndio ile.
Si unaona?
Eh,
Kwa hivyo
na ni ile tu ilikuwa imekuja jana.
Ndio hiyo.
Ni ile.
Wewe shika hivi.
Sasa
Enda mbele.
Hapana, mimi siwezi enda kwa.
Si uko na silaha?
Wewe unaona vile anaangalia mtu.
Si uende uko na silaha.
Ai, silaha inaweza fanya mtu kama huyu, wewe unadhani inaweza fanya kama mtu kama huyu?
Si, maybe inaweza mgusa. Ukumbuke walisema is an empty vessel.
Angalia anakuja. We, angalia anakuja. We, angalia.
We, we mzee, kama unajua hii kitu na unatupima hapa akili.
We, Hapana. Nyinyi mko na silaha muende.
Wewe ama unajua kitu na unatupima hapa.
Ilikuwa imekuja tu namna hiyo. Unaona vile na hiyo suti jeusi na hiyo tai.
Si yule alikuja jana.
Eh, ni ile tu alikuwa.
Ama kuna kitu unajua na huyu mtu na hutaki kusema.
Mimi simjui bwana. Angalia na inakuja. We, na inakuja. We. Na inakuja. Gonga mawe. Gonga, gonga mawe. Gonga. Gonga, gonga mawe.
Wewe unataka